Mtazamaji popote pale ulipo, ni matumaini yangu kwamba siku ya leo imekuendea vyema na kukaribisha kwenye makala ya Wako Wapi. Tumefululiza hadi katika kaunti ya Mombasa. Mtazamaji, ni kwa ajili yako kuweza kuwatafuta wale ambao uliwaenzi ambao haujaona kwa siku nyingi. Mlikuwa mnaniulizia ama mnaniuliza niwatafutie Bwana Abdallah Moi ambaye jina lake halisi ni Barshek Abdallah Barshek, ambaye amekuwa mwigizaji kwa siku nyingi. Ukimwambia azungumze kama rais mstaafu Daniel Arap Moi atafanya vivyo hivyo. Iwapo haumuoni utafikiria ni mzee yuko karibu. Mtazamaji, tumeweza kumpata na ametupa fursa ya kipekee kuweza kuzungumza nasi. Utaweza kujua siku hizi yuko wapi na anafanya nini. Jina langu ni Mary Kilobi Atwoli.
Basi kama unavyojua, manake baada ya muda kulikuwa na mkutano mkubwa kule maeneo ya Machakos, na at that time ndio ile wakati wa hayati wa rais mstaafu Daniel Arap Moi kuambia watu pandeni miti mzuie mmomonyoko wa udongo. Basi kwa bahati mzuri ama mbaya, Rais Moi naye akaenda kule Machakos. Kufika Machakos, basi ile DO yule mbunge wa pale, kabla ya mbunge wa pale kusimama akasimama DO, yani ambao ni sahihi ni kamishna, akasema kamishna, mheshimiwa mtukufu rais, kila ukiitwa hapa wewe unaahirisha, kila ukiitwa wewe waahirisha, lakini leo umekuja, basi kwa hivyo tuna furaha sana. Kwa sasa nitamkaribisha mbunge maalum aje ukaribishe kwenye jukwaa lako, Mheshimiwa Bwana Muli Mutisia, karibu. Muli Mutisia naye akiingia ataka kusema Kiswahili kama alivyosema huyu Ali Abdalla Sheikh ambaye ndio alikuwa ni commissioner pale. Basi naye akaanza moto kwa rais, kila ukiitwa hapa wewe waalisha, kila ukiitwa wewe waalisha, lakini leo umekunya, karibu wakunya, kumbe umekuja. Basi Rais Moi kusikia vile, akiingia pale, wajua kawaida yake ile my people of Kenya and my organization of African Unity. Mambo ya kusema wewe, nasema mimi nakuja, wewe kanyaga hiyo. Kwa hivyo in organization by the people of Kenya, na hiyo ni maendeleo. Sasa nafikiri apiga kwaya, kumbe wazungumza things happen which is true story.
Bwana Abdallah Moi, siku hizi uko wapi na wafanya nini?
Naam.
Wakenya wanakutafuta sana.
Na bado tunaendelea kuigiza na manake itakapokuwa hata tumbili pia akizeeka hasahau kuruka pia juu ya kiti. Kwa hivyo ndio kazi ambayo nimejaliwa nayo, lakini in fact ni kwamba nafurahi sana kwamba kwa kipawa changu hicho kuigiza, manake nikisema kuigiza, unajua mwingine anaweza kusema kuigiza huyu aigiza kula. Hapana, kuigiza ni kama tuseme unampata Muhindi, na mara nyingi utakuta hata ndani ya supermarket hizi behavior. Ndio maana nikawa na kipawa cha kufanya comedy na kuchekesha. Ukiingia yani supermarket utampata mzungu anaongea, oh really, because maybe tomorrow that's I like Mombasa because definitely I want to go to Malindi, but I heard it's too much hot there, and then maybe tomorrow or day after tomorrow, because I came from Nairobi and then I really like Mombasa. Yani namkuta sote anajikodoa kodoa. Kwa kweli ukiongea na Muhindi utamkuta pia naye anajikodoa. Never mind, hii jana hawa kusamwambia because by the people, na ukumbuke yani yule Muhindi, yeah, because I know, sometimes by the people, because haba Juba, because kesho kuta hawa kusamwambia the way how the people and yani saa yote ajikodoa kodoa tu, na ana kipara, hana nywele, lakini lazima afanye hivi. Lakini ajabu ni kwamba ukiongea na mtu wa Coast Mswahili utasikia do, haki ya Mungu bwana, wale wanatuonea bwana, maana wale unajua nini Mathare United sasa utafikiri hadi kuna utafikiri kile kiti kina wadudu ama kina chawa, kumbe ndio things happening.
Ajikuna kuna ama kuna chawa. Ulitambua lini ama vipi kwamba una kipaji cha kuigiza?
Nashukuru na I thought nilianza nikiwa niko shule. Nilisomea shule ya Serani Primary School ambapo ilikuwa ikiitwa Arab Boys, na 1974 ndio ikawa mimi niko juu ya majukwaa kabla ya kuingia studio. Nilikuwa nikipenda nikiona kipindi kwa TV nikae mbele mbele niangalie, so polepole ndio nikaweza kuigiza katika shule. At that time pia aliwahi marehemu Jomo Kenyatta kuja shuleni na tukamchekesha. Those days 1974 at that time ndio nilianza hii shughuli yangu, na Ilikuwa ni kama dhihaka tu, lakini baadaye ikaja kweli.
Na uliingia lini katika Ridiculous?
Kikundi cha Ridiculous baada ya kuona, manake mimi in fact kwa kazi yangu nilianzia hapa Mombasa, ilikuwa naenda mtaa baada ya mtaa. Ikiwa leo niko hapa Makadara, kesho naenda Majengo, kesho kutwa naenda Lang'ata, kesho kutwa naenda Kilifi, yani kwa mitaa. Kabla sijaingia kwenye ma pubs hizi, kwenye ma clubs, kwenye maharusi, ilikuwa ni mitaani. Sasa pale mitaani huwa watu wengi hutoka kaniona pale, ndio kidogo polepole. Alipokufa Kenyatta alikuwa anaitwa Abdalla Kenyatta. Mbaya Kenyatta chakufa utaitwa Moi sasa, Moi Moi. Maana Kenyatta pia alikuwa na neno yake pia.
Na hebu igiza kama mzee Kenyatta, hayati mzee Jomo Kenyatta.
Yangu ni kuwaregesheni, asanteni sana kwa ngoma na nyimbo mlizotunga wenyewe, na pia Bwana Mbaro, nimefurahi kwa wimbo wako wa Vete, na kama Vete hiyo imepotea State House hii itapatikana. Basi ikawa napenda kutoa sauti kama yeye, ndio pale shakufa Kenyatta bana, Moi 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 Moi, ndio ikaja jina Abdallah Moi.
Na Bwana Abdallah Moi, ulipomuigiza Rais mstaafu Daniel Arap Moi, hukujipata matatani?
Niliwahi kutoa matatani kwa mara moja tu nikiwa niko Nairobi. Niliingia Nyayo House na rafiki yangu, nikishtua kule juu kuna jamaa akaniita Abdallah Moi. Hapo ni 70s. Yule jamaa kuniita Abdallah Moi, basi nikashtuka, nimeteremsha chini, nimewekwa kwa masaa 5 chini ya meza Nyati House Nairobi. Ilikuwa chama ni kimoja KANU. Nikafurahi, marehemu Sharif Nasir ndio akaja akanitetea na ndio nikatolewa. Lakini walitembea kila mahoteli kuhakikisha kwamba huyu Abdallah Moi anatumia saini gani, ni ya Moi ama ni, lakini wakajua ni jina tu lile. Alafu nashukuru mpaka nikajisema naitwa Abdallah Mwai Mwai. Kuna baadhi anaitwa Abdallah Mwai, kuna baadhi anaitwa Abdallah Moi, kuna baadhi anaitwa Abdallah Moga, nino taji Mahogany. So kuna baadhi ya watu, kila mtu manake waogopa kuniita hivi. Ni wananchi walinitia hamasa, muoga wewe huwezi, basi usimama nikaanza. Hapana kusema definitely Mr. President, watu wa Kenya wanasema kwamba hali ya uchumi imeharibika na mambo kama haya, na mimi nasema kama uchumi mbaya, enda Nakumatt, let the people decide. Ndio pale kawa hauwezi huwezi. Sasa ikawa tuna argue na wananchi na nashukuru na jina likawa mpaka sasa limebobea.
Na baadhi ya wale ambao uliigiza nao, je, wapo hai? Iwapo wapo, mnashirikiana ama unajua hata pahali ambapo wapo?
Baadhi nawakumbuka, wengine ni marehemu kama wanne hivi watatu, na mmoja ambaye yuko presidential wa Uhuru Kenyatta, ambaye huyo nilianza naye, nilimtoa mahali alikuwa akifanya kazi shirika la serikali, nikamtoa pale akafanya serikali show na mimi, na unajua show za comedy si show ile ati wewe kila siku utakuwa baba. Kuna siku ambayo wewe leo utakuwa mama, wewe utakuwa mtoto, wewe utakuwa baba. So ni talent. Na ukiwa mama sio uwe mama ati ile ukiwa mama utaka ile maanake namwambia mwanamume nakwambia hasidi mpaka unajua action. Na sasa hivi yuko presidential na Uhuru Kenyatta Nairobi.
Katika maisha yako ya uigizaji uliwahi kutana na Rais mstaafu Daniel Arap Moi?
Tushawahi kunywa chai pamoja na Mheshimiwa Sharif Nasir na baadhi ya mawaziri ambao wengine wako mbele za haki, yeah, kama Mathias Kea na Dames Mbela. Nashukuru. Na ni hapa State House pia Mombasa, Pavilion huko showground. Nashukuru nimeweza kukaa na rais, hata Moody Awori pia makamu wa rais pia niliwahi kukaa naye. Lakini rais ambaye nilifanya naye kazi kwa mwezi mmoja nilimwogopa sana. Alikuwa ni marehemu Profesa, aliwahi kushika kiti kwa mwezi mmoja. Yule hata ukiongea naye, uliambiwa? Unajua hiyo mambo? Ulienda wewe? Unajua hiyo mambo? Nikashangaa huyu rais wangu, hii ni jokes au ni kweli? Maanake alikuja akafungua show wale. Nani something Njiru ama Josephat Karanja. He was a vice president. Basi nilikwenda kumfanyia show Malindi, ile show we Unajua hiyo? Uliona? Unajua? Mpaka hata kwambia hello, entertainment hiyo. Sije ukaona kuuliza wewe maswali.
Safari yako ya kuigiza imekuwa vipi, changamoto zake na vile vile mambo mazuri ambayo yamekuja katika hii safari yako ya uigizaji?
Nashukuru nimeanza kuigiza kama nilivyokuambia kutoka nilipokuwa skuli. Baada ya 74, 1974 nafikiri, sikumbuki mwaka, lakini date naikumbuka ni 74, manake picha zile tuko nazo zile za utotoni.
Unajutia kuwahi kujiingiza katika uigizaji?
Upande mwingine naona ni raha, upande mwingine najuta because naweza kwenda mahali mimi nikasahau kama ni mimi ni Abdallah Moi. Nikifika nakuta watu kibao wanakaa, "Ah, yule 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 yule." Sasa ndio pale kumbuka, kumbe ama nini, ama comedian. Sasa nirudi tena nianze kuwasalimia, maanake ujisahau saa ingine kama "Ah, mbona jamaa anaangalia sana wewe, vipi unajisahau bwana? Oh, ah, vipi jamaa, nirudi niwasalimie tena. Na changamoto nilipata moja ambayo ilinifanya mpaka kuna kitu fulani katokea ndio nikaepuka. Kuna mama mmoja alinialika nikafurahishe, nika entertain watu katika mtaa fulani, na huo mtaa ni kama tuseme ni mahali ambapo Mangweni, nafikiri najua Mangweni. Mangweni ni mahali ambapo pale kuna mlevi, hapa kuna mwingine sijui yani. Yule bwana nikashangaa, mbona nkubali nifanye hapa? Ah, kweli watanisikia hawa watu? Nikafanya show ya kwanza, watu wote, hata hakuna mwenye habari. Show ya pili, show ya tatu. Ah, bahati nzuri show ya nne ikapita ile boride dege dege dege, ikapita ngoma. Basi watu wote kaondoka hapa wakaenda kwenye ngoma. Ndio nikasema nashukuru Mungu, hiyo ndio mkasa ambao katika maisha yangu niliopata when we were a group, tulipokuwa group pamoja.
Kuna kazi nyingine ambayo umeifanya maishani kando na uigizaji?
Ya, kuna kazi ambayo nafanya kando na uigizaji ambao ni kama upishi, ni kama hii public address. Unajua kama kuna mikutano ya kiserikali ama ki Mombasa County hivi local government nini, basi mimi ndio mtangazaji mashuhuri hapa mjini Mombasa kwa mikutano yote ya rally, mbali na comedy
Na uigizaji unalipa?
na
Wa sasa na vile vile wa awali.
uigizaji wa awali ilikuwa haulipi, ilikuwa ni it's a funny tu, lakini uigizaji wa sasa unalipa. Lakini ajabu ni kwamba mpaka uangaliwe kutoka chini mpaka juu, huyu mpe 500. So, sasa hiyo ndio problem ambayo tuko nao Mombasa, na si Mombasa, hata hizo kwa Nairobi bwana. Ah, basi jamaa yako ankuja kwa hapa, hivi kwa nataka kumpa sasa nipe mwangalie chote. Sasa hiyo ndio problem ambayo tuko nayo, hatuko straightforward. Yeah.
Linganisha uigizaji wa enzi zile na wa sasa, kuna tofauti gani?
Enzi ile ilikuwa mzuri because ulikuwa unaenda kwenda mahali ukaalikwa, na baada ya kualikwa pengine ile ile mtu mwenyewe akwambia, ah, Abdalla, vile nimekutoa nyumbani nino, chukua hii basi ya chai. Lakini huwa sasa ni ile oh, thanks yo, ah, cheese we, cheese kweli we. Sasa nilikuwa mimi nakuchekesha kisha mimi nilikuwa cheese. Ah, wewe wallahi wewe oh, fala sana tena ya kutukana. Akia Mungu fala dile tano. Unaona, sasa hii ndio shida kubwa tulionayo. Lakini naona kwa upande mwingine pia ni mazoea na nimeyakubali, ni raha tu, tufanyeje? Because hiyo ndio raha.
Hebu tuangazie ama tuzungumzie familia yako.
Naam.
Kuna yeyote katika familia yako ambaye amefuata nyayo zako ama kila mtu ameenda njia zake, hataki kujishirikisha na uigizaji?
Familia yangu utafikiri pasta wakaa pale, unajua wote ni watu wa Mungu, lakini mtoto dadangu ndio ana vituko sana. Saa ingine ukujia kwambia bwana, mimi nitaka mbuzi wa blue. Ah, ushaona mbuzi wa blue mahali? Ah, lazima ataka mbuzi wa blue. Sasa akaambia huyu ni Abdallah Moi, lakini mtoto wa sister yangu ndio hupendelea sana, lakini upande wengine kwa family wote ni watu wa Mungu tu, hawapendi mambo ile. Hata saa ingine ukija mbaya, wewe tumkuona kwenye nini bwana, pale pale afanya promotion ya nini, afanya hivi afanya hivi, bwana namna gani bwana yako bwana, kwa mzee tuza kiuno. Sasa hiyo ndio yeah, because hata mimi huimba pia kwenye ma function ya nyimbo ambayo hutunga mimi ile, hutunga mwenyewe ile kama comedy ile nini ile niliposa msichana pengine upande wa Kaloleni Mzuri tena kijana yuatia na imani, kumbe naye analala kwa kula hawezekani.
Uimba nini? Uimba nini?
Namna hiyo kumbe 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 wanidanganya, kumbe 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 kwa sukari kumbe si kama hizo na nini ushaona.
Naam.
Ya. Sasa ni ile ya comedy na nini ile, lakini maneno wa mtu lazima ateke ile. Kuna jibaba la ringa jamani, nyumbani kwangu mke wangu anipanga, asema ni ndugu yangu, nalipijisha mpunga, kumbe ni dume mwenzangu. Namna hiyo kumbe ulipatwa. Yani si jijibu mwenyewe pale pale. Hiyo ndio nashukuru. Tunaendelea, lakini kidogo ningependa kusema kwamba wafadhili ndio at least sijui hawajui maana ya nino production ama namna ya kufanya biashara. Nashindwa na wakazi wa Mombasa, lakini Mungu atawatia imani because nafikiria pia hakuna hata mmoja alofikiria aweke mahali angalau bwana hawa vijana wewe waje hapa. Kubwa atakwambia do boli boli boli, urongo boli ni kwenda kule upate nafasi, ni kama hapa sasa mpira, ashuke chini mahali kama baharini hivi, akae mahali avute sigara ale mgox, lakini urongo unapofanya acting itakuwa hapana. Tabia hii si mzuri. Hii ndio yani unafundisha jinsi ya tabia, namna ya kukaa na jamii, namna ya kuweza ikiwa huko kazini unakaa na jamii namna gani, ukiwa huko nyumbani unakaa na familia namna gani. Lakini tunajaribu kuwaelimisha kwa njia ya comedies, kwa njia ya vichekesho, kwa njia lakini usanii. But tuombe, mnaomba Mungu ili wafanye biashara ndugu zetu hawa ama hawa wasanii hawa wafadhili waweze kuwasaidia kizazi kijacho. In fact mimi sasa na miaka 43 kwa hii kazi, yes. Kwa hivyo kuretire ni ngumu, maana kila nikisema nitaretire kesho kuna promotion mahali ukatakana master of ceremony MC. So hiyo ndio nashughulika sana. Na siku hizi MC naona kuna mpaka madem. Ladies and gentlemen, sasa madem kwa sisi hatuna kazi tena. Ambayo yule mapengo, wanaambia si mapengo ni mwanya huu. Sijakaona ni mapengo.
Na umeigiza katika vipindi vingapi?
Kuna mpaka sinema ambazo za kutoka nje niliwahi kufanya, lakini vipindi nilifanya kwa Vitimbi, nikafanya pia kwa hii kinazingatia. Nikafanya program kwa vipindi vingi na si kimoja. Na pia mi mara nyingi huwa ni presenter wa redio.
Na basi una ushauri upi kwa vijana ambao wanataka kujitosa katika ulingo wa uigizaji? Ni vigezo vipi ambavyo vinatafutwa? Mtu awe na tabia ya aina gani kuweza kufanikiwa iwapo anataka kuitwa kama Bwana Abdallah Moi siku moja, ionekane amefanikiwa sana katika uigizaji?
No, wanapoifanya ile kazi asifikirie huku wala huku, afikirie ile kazi. That's very important. Unapokuwa unataka you want to be like Abdallah Moi, basi ukiingia pale try to weka akili yako bwana, mimi nitaka niwe kama Abdallah Moi. Kitu cha pili ni uaminifu. Uaminifu ni muhimu sana because kama hivi changing room, huyu amevaa yake, huyu amevaa yake, pengine mmoja na rado, mwingine ana ushaona. Uaminifu ni kitu muhimu sana, na heshima ya kuongea na watu. Anytime nataka uwe polite kuongea na mtu. Kuna mwingine atakuja kutukana, kwenda we fala, we namna gani, we sijui mtoto wa kiume wewe hapa buibui na nini. Just stop, ambia haya basi, pole pole, sivai tena. Kisha mridhishe. Lakini ni mimi naona ni nawasihi pia hata wazazi wasiwakataze watoto. Hii ni talent moja nzuri sana. Ni yashinda kwa Safari Rally because rally ile inaweza kaanguka, lakini hii uko on stage huwezi kaanguka. Comedy ni unajua kuna makabila hapa Kenya ama Mombasa tofauti. Kama juzi nikipita usiku nasikia jamaa kama kitu alfajiri saa 11 naenda sokoni, nasikia yule Meru alia, acha Mungu ilikuwa hapa makufa makufa huko nini bana, yani makupa eh.
Anamaanisha nini makupa?
Ulipofika makupa nikaibiwa funda tatu, ilikuwa na hiyo funda na kwa tuktuk, jamaa akaiba funda tatu. Kwa kwani hao punda ataingia vipi kwa tuktuk? Na ni wakubwa. Kumbe ni bunda ya miraa, bunda tatu ilikuwa ndani ya tuktuk. Umeshaona? Yeah. Na ndio maana ukaona Mkamba, mwambie Mkamba aseme Sud Said bin Sadan. Akamwambia unabigilizi hii. Ya kama kalabaka nyeleti hiyo. Suti wa Said wa sulale ya ndani. Hiyo najua full stop. Umeshaona? Kuna makabila ambapo saa nyingine waweza kusikia mtu akwambia Ama mama mzee Mkamba, oti hapa, oti hapa. Nani huyo? La haula, saa hizi nani? Najua Uswahilini huku. Nauliza nani, mbona nibishia saa hizi? Ni mimi. Wewe nani? Naitwa Mtuku. Alikuwa shida yako nini? Nilikuwa nakuja hapa na nataka kazi. Ah, nataka kazi. Sasa basi mzee hayuko. Sasa akitoka nyumba ile pale, akifika nyumba ya pili amesahau lugha. Oti hapa, oti hapa. Nani? Ninyi hapa. Ile ninyi hapa Kikamba ni mimi hapa. Nu, yani nani wewe Kikamba? Ile nu, ninyi hapa. Sasa oti hapa, oti hapa, ninyi hapa. Oh, mwambie unya hapo. Wallahi kunya. Yani tokotokako uje unya hapo. Kunya baba kunya. Nani? Ninyi hapa. Angoja. Baba kiadi, hebu ndo. Nani huyu nani? Si huyo baba wewe msikize. Nani wewe? Ninyi hapa. Wallahi kunya. Kunya. Jamaa alipigwa. Hivi ninavyokuambia ndazo buchari, ampungua mate. Natumai kwa hayo machache natakia kila la mazuri.
Asante sana, nashukuru sana kwa muda wako na kuweza kuzungumza nasi.
Shukran. Asante sana, thank you.
Tumeridhika, Wakenya wameridhika, wameweza kusikia kule uliko.
Asante.
Bado wewe mcheshi, bado unachekesha.
Bado bado.
Tunataka tukuendelee kukuona katika vile vipindi vikuu vikuu ama vikubwa vikubwa kwenye runinga zetu.
Ndiko inshallah, if God wish inshallah.
Asante sana Bwana Abdalla Moi.
Asante sana, thank you, shukran sana.
Na mtazamaji, shukran sana kwa kuweza kujumuika nasi kwenye makala yetu ya Wako Wapi hii leo. Tumekuletea makala haya kutoka kaunti ya Mombasa, ambapo tumekuja kumtafuta Bwana Abdallah Moi. Wengi wenu ambao si wa digital mmeweza kuwa mnamuulizia Bwana Abdallah Moi yuko wapi. Alikuwa anamuimitate aliyekuwa rais wa taifa hili wakati mmoja, Bwana Daniel Arap Moi. Mmekuwa mnamuulizia sana, basi tumempata, ameweza kuzungumza nasi. Umemsikia akizungumza, utafikiria ni mzee Rais Daniel Arap Moi, rais mstaafu, ndiye anayezungumza. Na basi mtazamaji, hilo ndilo jukumu letu sisi kama wana Wako Wapi, ni jukumu letu kuweza kuwatafuta wale uliowaenzi ambao hauwaoni, haijalishi ni wapi, tutaweza kufika na tuwalete. Basi jina langu ni Mary Kilobi Atwoli. Mola akiridhia, tukutane wikendi ijayo na mgeni mwingine.